Naye waziri wa afya wa kaunti ya Garissa Ahmed Nadhir amesema utafiti wa afya ungali unaendelea kutegua kitendawili cha kuongezeka kwa ugonjwa wa saratani ya koo na ile ya kibofu katika kaunti hiyo na vile vile eneo zima la Kaskazini Mashariki. Nadhir anasema ukosefu wa elimu miongoni mwa wakazi umechangia visa vingi kukosa kuripotiwa katika kituo kikuu cha saratani na kuchangia wengi kufika kwenye kituo hicho wakiwa tayari wamelemewa. Takwimu za hospitali ya Rufaa ya Garissa zinaonyesha kuwa asilimia zaidi ya 50 ya wagonjwa wa saratani hufika katika kituo hicho wakati ugonjwa ukiwa umesambaa. Wenyeji sasa wametakiwa kuzingatia njia bora za kiafya na kufika hospitalini humo mara kwa mara kwa ukaguzi wa kiafya.
Hapa kutafuta huduma, wanakuja kutafuta huduma ile hali yao ya saratani imeenea kabisa katika mwili yao. Hivyo basi tunaagiza watu wa Garissa, tafadhalini tutie jitihada zaidi katika kujikinga na tubadilishe hali ya maisha yetu. Tuangalie tunakula nini, tuangalie tunafanya nini, na pia tujichunguze kabisa.
We need to advocate for early detection. We promote prevention and early treatment in order to reverse the complications that can come as a result of the cancer.
The earlier we screen, the more numbers we catch them early, the more beneficial the treatment and response will be.